Sema navunja jiwe. Hivi kuna mtu mwenye hasira kama mimi? Kuna mtu mwenye hasira kama wao? Ah, watoto wake wa kike watazalia nyumbani. Vunja hilo jiwe katika jina la Yesu. Ah, acha ujinga. Kuna watoto wa kike hawaolewi. Kuna wengine wanazini na wazazi wao. Maana yake agano linaendelea. Navunja jiwe. Napasua jiwe. Napasua hiyo laana. Napasua hiyo sura. Lazima utokee wewe kama wewe. Na mtu mmoja aseme na iwe. Na iwe. Na iwe. Navunja jiwe. Mwanzo 31. Mwanzo 31. Kuna mtu anaitwa Yakobo na Labani. Yakobo analalamika, anamwambia umenitesa miaka 20. Njoo papasa huku ndani kama kuna kitu chako. Unanitesa na wasichana wako. Twende. Yakobo 31 mstari wa 36, tuanzie pale alafu tutakuja huko chini kwenye agano letu.
Yakobo akakasirika, akagombana na Labani.
Keti. Keti, keti kabisa, keti kabisa.
Yakobo akakasirika, akagombana na Labani.
Alafu
Yakobo akajibu, akamwambia Labani, nini haki yangu?
ndio nini? Njoo, hebu kasirika, kasirika. Soma unapokasirika. Nini?
Yakobo akakasirika, akagombana na Labani.
Ndio.
Yakobo akajibu, akamwambia Labani, nini yangu?
Nini? Nini unanisumbua sumbua sumbua? Kila saa unaleta nini? Maana ana hasira, ametumika miaka ngapi? 20. Alafu anaambiwa kila siku miaka 7 unapata mke. 14 unapata mke. Ikafika ngapi? 20. Sasa akiitwa tena haendi. Anasema nini unanisumbua sumbua kila saa? Maana yake yule mke hamuoni, maana mzee amemfanya mtoto kuwa kichumia tumbo. Haleluya. Kila mtu aseme kama mimi nilizaliwa niwe kichumia tumbo. Nafuta. Hautaenda kwa ajili ya mateso ya baba yako. Ninakuandaa leo uonekane wewe, uonekane na watoto wako, uonekane na familia yako, na yule mtoto akabarikiwe kivyake vyake, na yule mama akabarikiwe kivyake vyake, na yule baba akabarikiwe kivyake vyake, na mtu mmoja aseme na iwe, na iwe. Pokea hiyo. Yakobo anakasirika, hakasiriki kwa sababu ya umaskini, anakasirika kwa sababu anayemtumikisha hampi haki yake. Anayemtumikisha hachii kizazi chake. Maana yake ukimtesa baba, unatesa hicho kizazi, unatesa huo uzao. Oh, natamka hapa kwenye madhabahu ya Chemchem ya kwamba kama kuna anayewatesa, ya kwamba kuna kiongozi wa familia au kiongozi wa ukoo au wa boma, napasua jiwe, napasua hilo jiwe. Piga kelele, sema ni leo, ni leo, ni leo. Hata kama vikao vianze, hata kama ni ugomvi, napasua jiwe. Watoto wa fulani hawataolewa, watazalia nyumbani. Pasua jiwe kwa jina la Yesu. Kila atakachokitaja napasua jiwe. Kila watakachonyosha kwako. Hebu mmoja aseme nainua wasichana wangu wote. Hayupo atakayewazuia kwenye malango. Yakobo anataka wale watoto, lakini anatesa baba wa watu. Kumbe hataki kuachia nani? Watoto. Anataka gari kwanza, anataka ng'ombe, anataka mashamba, lakini watoto nitakupa. Kama kuna baraka zimebaki kwa wazazi, piga kelele, sema ni wewe. Njoo, njoo, lazima zije. Maana tunamuona Labani anazuia wasichana ili kwake kuongezeke, ili kwake kufanikiwe. Napiga hilo jiwe, napiga na hicho chungu, napiga na hiyo sufuria. Hayupo atakayechelewa, hayupo atakayecheleweshwa, hayupo atakayezimishwa, hayupo atakayezuiwa. Na mtu mmoja aseme ni leo, ni leo. Pokea hilo neno katika jina.
Fungua ukurasa leo. Usimpige huyo mama, shida iko kwa baba yake. Kamata baba yake. Ndiye anayechelewesha huyo mama. Anajua kwenye mila walikula nini. Anakuja kwenye vikao, anajua kwenye vikao wanapeana nini. Anajua wakati wanaolewana, wakati wanapatana kwenye ndoa, kwenye mahari yake, anajua alidai nini. Haleluya. Piga mahari ya mama yako kwa jina la Yesu. Kila mtu aseme wakati wanapatana juu ya mama yangu. Sema yale ya kuzimu. Acha usiongee. Acha usikasirike. Acha usiwaambie. Sema hayataishi. Yale ya kuzimu hayatakaa. Maana mimi ni wa Tanzania. Mimi sio wa kuzimu. Yale ya kuzimu hayatakuja kwangu. Wala sitazaa watoto wa kuzimu. Nina watoto wa familia ya Benson Minja. Yale ambayo hayapo hayatakaa pale. Na mtu mmoja aseme navunja, navunja kwa jina la Yesu. Hebu piga hiyo roho katika jina la Yesu. Toka kwenye familia yetu, toka kwenye kizazi chetu, toka hapa tunapoishi. Hautazamia, hautavamia, piga roho ya mavamizi hapo kwenye mavamizi hapo. Unashangaa unateswa, kumbe kwenye mavamizi wanachukua kwa siri, wanabeba kwa siri. Piga hiyo roho inawatesa watoto, piga hiyo madhabahu inayokufuatilia huko. Na mtu mmoja aseme niachie, niachie. Sema leo, leo, achia. Iachie mama yako, iachie mama yako. Kila mtu aseme kwenye hili la leo, mwenye shida ni mama. Iachie mama yako. Haleluya. Iachie ndugu, iachie familia. Hutatuzika tukiwa hai. Hebu mtu mmoja aseme na mama yangu hayana vita na mimi, ninaviwekea ukuta katika jina la Yesu, havitanifuatilia. Na mtu mmoja aseme kaa nyuma yangu shetani, kaa nyuma yangu shetani, achia mama yangu, achia wadogo zangu, achia wadogo zangu, kaka zangu, ndugu zangu, mateso ya mama yangu na vita tukiwa wadogo, kwa jina la Yesu tunaenda kung'oa hizo roho, tunaenda kuvunja hiyo madhabahu. Kama mama yangu aliteswa, na wewe kataa usiteswe. Kama mama yako alipigwa, kataa usipigwe. Kama mama yako aliumizwa, kataa usiumizwe. Kama mama yako alionywa, kataa usizimwe. Kataa katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, mimi na nyumba yangu ni tofauti na mama, ni tofauti na mahali. Kama alivyonyanyaswa, alivyoteswa, nataka nikwambie, hata kama mama yako alikuwa kimbembe, nataka nikwambie, kataa hiyo roho. Hiyo ndio imemwambia ya kwamba atakaa peke yake. Nakwambia mwanamke jasiri ni jambo zuri, lakini ni jambo jibaya pia, kwa sababu anatawala, ananyanyua mabega, hazuiliwi. Napiga kelele, sema leo, leo nainuka, nainuka. Hebu apungie malaika kule juu, apungie malaika kule juu, apungie malaika kule juu, ya kwamba kuna heshima inakuja. Walipo paza sauti yako popote walipo, na wang'oa, waniachie, mimi sio wa kwao. Hebu kataa, wakane, wakane leo, waambie mimi sio wa kwao. Wakatae, wakatae, wakatae. Hebu sema mimi sio wa kwao, kwa jina la Yesu waniachie. Nakupa mke yangu. Okay, Yakobo akakasirika, akagombana na Laban. Yakobo akajibu akamwambia Laban, nini hatia yangu? Nayo ni nini dhambi yangu hata ukanifuatia namna hii? Umenipapasa papasa vyombo vyangu vyote. Ni kitu gani ulichokiona cha nyumbani kwako? Mwanamke, niangalie, niangalie vizuri. Sema zile roho za kwetu zile, paza sauti vizuri, hazitatesa watoto. Acha usiongee, acha usiseme, acha, acha. Piga kelele, sema roho za kwetu hazitadaiwa huku. Nasemaje mama? Wewe ndio umekuja. Yakobo anauliza kuna cha kwenu kiko kwetu.
Mbona mnanipapasa papasa kila kitu, mnaondoka navyo vyote? Naona kama vile nimebaki peke yangu. Mbona hamna chenu nilicho? Nina shida gani? Utanieleza kama navunja hizo roho za kina mama
Leo hautasafiri na hizo tabia. Huko ulikoenda ni kwa tofauti. Kuna ukoo mwingine, kuna boma lingine. Hebu mkatae mama yako hapo, hebu kataa baba yako hapo, hebu sema hizo roho za kwetu, hebu sema leo hazitudai.
Yuko kama mama yake, sema hatudai. Ni kama tabia ya baba yake. Iwe ukoo ufai. Halo, halo, nakataa magonjwa yanayofuatilia.
Nakataa maibu yanayofuatilia, nakataa viburi vinavyofuatilia, nakataa aibu zinazofuatilia. Piga kelele, sema niachie, niachie. Oh, natamani mama mmoja amaanishe,